Hotuba yetu ya leo ni hotuba moto moto, uzoefu wa nguvu ya Mungu, kuzungumza na Mungu, kwa sababu tunahitaji kuwa na uzoefu huo. Kwa hiyo tutasikiliza msahafu mtakatifu unasemaje. Kesho Ijumaa, kwa nini tuna shida, vita, taabu na magonjwa? Kwa nini? Jumamosi, maisha marefu, mbona yanazidi kuzorota? Tuna vifaa vyote, tuna ma x-ray, tuna ma MRI, kuna majitu yanatuskani miili, yanajua kila kitu, lakini bado tunakufa au hatuishi muda mrefu. Kwa nini? Njoo usikie. Jumapili, asiye na mwana. Jumapili, ndoa za vifurushi na bando zimeongezeka Dodoma, zimeongezeka Tanzania, zimeongezeka Afrika, zimeongezeka ulimwengu wote. Njoo hasa ninyi vijana, leta wote katika kanisa lako, wote leta hapa, baba yako, mama yako, dada yako, shemeji, wifi, wote kokota, leta. Yaani Jumapili itakusaidia kukaa katika ndoa maisha yako mpaka utakapokufa. Ndoa za vifurushi na bando, mbona talaka zaongezeka? Njoo usikie siri ya furaha katika ndoa. Jumatatu tunaingia juma lijalo, Mahakama Kuu, siku utakayodaiwa madeni yote. Inakuja siku ambayo utadaiwa kila deni, kila deni yote, hakuna hata kujificha hata kidogo. Nasema karibuni, sikia sauti ya Mungu ikiongea nanyi jioni ya leo. Karibuni, tuombe. Mungu, Mungu wetu, watu wako wamekuja. Tunasikia habari njema kutoka kwenye vituo mbalimbali katika nchi hii. Tunasikia habari njema kutoka Burundi, Rwanda, Kenya. Najua hata kuna habari njema kutoka Malawi, Zambia, hata huko Kongo. Nani ajuaye hata Komoro, nani na Ulaya, mpaka huko Marekani, watu wanasikiliza habari njema ya wokovu. Mungu, tumekuja tupate nguvu ya uzoefu wa nguvu yako, na sasa tunakaa kimya. Basi mimi naomba tu unifanye msumari juu ya watu wako hawa, juu ya huu msumari tundika picha yake Yesu Kristo, ili watu wako hawa wasinione mimi nikizungumza, bali wamuone Yesu Kristo wa Nazareti akizungumza nao. Mimi nifanye sumaku tu na kipazia sauti. Naomba haya katika jina lake Yesu Kristo, amina. Leo tuna somo letu zuri linalosema uzoefu wa nguvu ya Mungu, kuzungumza na Mungu. Ninataka kuambia watu wa Dodoma, na kama kuna mahala panapohitaji maombi katika nchi hii ni hapa Dodoma, kwenye makao makuu ya serikali. Tunaombea viongozi wetu, tunawatia katika, yaani tunawaleta mbele za Mungu kila siku, kwa sababu kama mlivyosikia hizi siku chache, tunaishi wakati mgumu. Leo kizazi hiki, sisemi nchi hii, ni kizazi hiki ambacho kimetabiriwa na Daniel, ni kizazi kigumu cha kuongoza, iwe kanisani, iwe serikalini, iwe kisiasa. Ni kizazi ambacho Biblia imekitaja kabisa kitakuwa kizazi cha kujipenda nafsi, watu wanaojipenda nafsi.
Ni watu ambao hawajali, wana kiburi, hata ukizungumza wanasema wewe ni nani? Hawana heshima. Yaani ni watu ambao ni kizazi ambacho yaani hakuna hata anayekielewa. Lakini Mungu bado anatupatia watu hao hao, kizazi ambacho kimebadilisha kabisa kila kitu ambacho tunafanya. Juzi juzi msichana mmoja, sio juzi, miaka kadhaa, dada mmoja kaja ofisini anasema, "Pastor, niombee." Nasema nikuombee nini? Anasema nina mchumba. Nasema sasa nikamwambia mchumba yuko wapi? Mlete basi niwaombee wote. Akasema yeye yuko Turkey. Ah, wewe Turkey, wewe uko Marekani unasema una mchumba Turkey, mlikutania wapi? Mlikutana naye kanisani? Akasema hapana, tulikutana online. Hicho ndicho kizazi mnachoongoza watu wa serikali. Mnaongoza watu watakaoposana online na wataoana online. Huyu msichana nilifikiri anatania, alifanya harusi na mtu online akamleta Marekani, wanaishi kama mme na mke. Yaani ni kizazi sisi tulikuwa tukiposa hata tunaandika barua ndefu, unaituma, unaongojea miezi. Nitawaeleza Jumapili, nisimalize utamu. Lakini hiki kizazi ni kizazi cha ajabu. Sasa leo hii nitawafundisha jinsi ya kuzungumza na Mungu. Maisha yanaweza kubadilika haraka na kwa ghafla. Simu inalia, sauti unasikia inasema, nina habari mbaya. Inaweza kuwa kushindwa mtihani, inakwambia umeshindwa mtihani, au inasema majibu ya kupimwa uliokuja kupimwa ni mabaya, njoo mara moja, daktari anataka kukuona. Au inasema mjukuu wako mgonjwa, mtoto wako amefungwa, kampuni unayofanyia kazi haikuhitaji, bosi anakuita ofisini, anakufukuza bila sababu yoyote, unabaki kushangaa. Unarudi nyumbani, mama anasema nini? Anasema hamna. Unafukuzwa kazi ghafla tu, unashtakiwa, Watu wanakusingizia mambo, simu inalia, rafiki yako yule mchumba uliyekuwa umempenda anakupigia simu, anasema yamekwisha. Unasema unasemaje? Anakata simu. Yaani maisha hapo hapo yanakubadilikia. Yaani kujinyonga, mwingine anasema fulani amejinyonga. Unavumbua mwenzako anatembea na mtu mwingine. Saa inasimama katika maisha yako unaposikia habari hizo. Nina habari njema. Unaposikia habari mbaya hizi, Mungu ametupatia njia ya kutupitisha katika mambo magumu kama hayo. Maombi. Kama wewe ni Mkristo, kama huombi, wewe ni Mkristo uliyefilisika. Utakuja kanisani umefilisika, utaimba kwenye kwaya umefilisika, utakuwa unafanya kazi serikalini, kanisani umefilisika. Maombi ndiyo yanayokupatia nguvu. Yaani siwezi kusema kwamba labda mwaka huu utakuwa mwaka ambao utakuwa mwaka wa pekee, mwaka wa 2018. Lakini ninachosema ni kwamba ukiomba Mungu anakupatia nguvu na uwezo, na unakuwa na huu uwezo wa nguvu ya Mungu unaonekana katika maisha yako. Yaani maombi hubadili vitu, maombi hukupatia nguvu, maombi yatakuinua juu, maombi yataleta mabadiliko katika maisha yako, na watu watashangaa kwamba kuna nini.
Maombi yana nguvu. Utaweza kuwa na nguvu ya kukabili chochote. Maombi yatakupa uwezo wa kuelewa ulipo. Maombi yatakupa uwezo wa kuwa mwenye nguvu. Maombi huleta mabadiliko katika maisha yako. Maombi ni kama kula. Maombi ni kama kufanya mazoezi. Omba kuishi, omba upate nguvu kama Mkristo. Kwa hiyo leo hii tutajifunza jinsi ya kupata nguvu. Na fungu moja tu ndio tutalichimba kabisa tuone tutajifunza kitu gani. Matendo 16 fungu la 25. Hebu tulisome pale. Linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kisa hiki nataka mnifuate sasa, mnifuate taratibu. Paulo na Sila wameenda katika mji mmoja unaoitwa Filipi, wanahubiri, wakaamua kukaa pale kwa muda kidogo. Na walipokuwa katika ule mji, tunaambiwa walitafuta mahala pa kwenda kuomba kila siku. Paulo na Sila walikuwa wakiomba kila siku. Wanapita katikati ya mji kwenye barabara kuu. Sasa tunaambiwa kwamba walipokuwa wakipita kwenye barabara kuu, kulikuwa na binti mmoja mwenye pepo, lakini pepo kulikuwa na watu waliokuwa wamemwajiri. Wale pepo wanafanya maajabu, wale pepo wanafanya mambo ya ushirikina na wanaleta fedha. Kwa hiyo akaajiriwa kufanya mambo hayo. Sasa kila siku saa za saa 9 Paulo na Sila wanapopita, huyu mdada anasema, hey, ona hao watu wa Mungu, watu wa Mungu wanapita, watu wa Mungu wanapita, ni Wayahudi wanahubiri juu ya Yesu. Hey, hao mnawaona? Watu wote wanawaangalia. Unajua ukiwa mgeni mjini, ukipita na watu wanakuzomea, unasema sasa hawa wanataka kuniua ama vipi? Kila siku Biblia inasema kila siku Paulo, Sila wakipita, huyu dada anasema, hao unawaona, hao mnaona ni watu wa Mungu, wanahubiri mambo ya Mungu. Basi siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita. Paulo akaanza kuchoka kama unavyochoka mtu yeyote. Mtu kama anakuzomea kila siku, kuna wakati unasema aye, nyamaza. Basi siku hiyo huyu binti anakuja, hao Paulo anasema, hey, nyamaza. Paulo akasema, haya, pepo toka ndani ya huyu dada. Pepo akatoka. Wenye huyu dada wakakasirika, wakasikia habari, wakaja wakamshika Paulo na Sila. Tunaambiwa wakampeleka sokoni, soko katika mji ule, katikati ya mji, na watu wakaja wengi. Wayahudi ni kama wa Afrika, kikitokea kitu kila mtu anatoka anako aliko. Kama unapika unaacha chakula. Unasema, hey, ukisikia hey, hey, hey. Basi Wayahudi ni hivyo hivyo, wakaja wote kimji pa. Basi wakuu wa mji wakasema, hawa watu tumewashika. Kwanza wanahubiri mambo ambayo ni kinyume na serikali ya Kirumi. Tena ni Wayahudi, wanaharibu mambo hapo, wanachanganya watu hapa, wanaleta ukorofi katika mji wetu huu. Kwa hiyo sasa tutawaadhibu. Mara moja watu wakashika mawe kuwaponda, wakasema, waacheni, msiwaponde, tunajua tutakachowafanya.
Basi msemaji mkuu akasema, wavueni nguo na tutawachapa. Wakavuliwa nguo. Hawa ni wachungaji. Paulo na Sila wakachapwa, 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 damu zinatoka, wakachapwa, wakachapwa. Halafu mkubwa akasema, sasa muwapeleke jela, na katika jela muwaweke katika chumba ambacho kiko katikati ya jela, ili wasije wakatoroke. Wakakamatwa, wamechapwa, wakafungwa na minyororo, mikononi minyororo, miguuni minyororo. Paulo na Sila wakatupwa ndani ya jela katikati, na askari pia akawepo pale. Fungu hili hapa ninalipenda sana ninapolisoma, kwa sababu ukilisoma mimi linanitia nguvu mno, kwa sababu linasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba. Sikilizeni watu wa Dodoma na mnaonisikiliza. Paulo na Sila wakaomba, tetemeko likatokea, ardhi, msingi wa jela ukatikisika, milango ya jela ikafunguka. Paulo na Sila walikuwa na minyororo ikaanguka. Yaani maombi yalitikisa ulimwengu wa Paulo na Sila. Na mimi ninaposoma pale ninakuwa kidogo ninasema sasa, nauliza hivi, je, ni maombi aina gani yanayomfanya Mungu mpaka anatikisa milango ya jela na kuta? Je, ni maombi aina gani yanayofanya Mungu dunia yote hii inakuwa na wafuasi wanaopiga magoti wakiomba, wanaomba Mungu leta amani katika dunia hii? Ni maombi gani yanayotokea hata hapa Tanzania tunaomba Mungu leta amani katika nchi hii, Mungu leta upendo katika nchi hii. Mungu anayasikia maombi hayo. Ni maombi aina gani ambayo yanabadilisha maisha? Wafu wanafufuka, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Yaani nimeshaona watu wanabadilika. Ni maombi aina gani hayo yanayosaidia hata ndoa kushikamana? Ni maombi yenye nguvu kubwa sana. Sasa nataka niwaambie hivi, kuna wengine wanafikiri ukitaka kuomba ili uweze kuelewana na Mungu ni lazima uombe kupitia kwa mtu fulani. Hakuna katika Biblia inayosema ukitaka kuomba upate nguvu kutoka kwa Mungu, upate uwezo huu, uzoefu wa uwezo wa Mungu, ni lazima uende kwa mchungaji, uende kwa padri, uende kwa kasisi, ndiye anakuombea. Mungu hana telephone operator. Mungu ni moja kwa moja. Hakuna kusema ngoja nipige kwa telephone operator, hebu nipatie Mungu. Halafu yeye huyu ndiye anakuambia mimi Mungu nimeongea naye. Unaungama dhambi kwa mtu, mtu ndiye anakupelekea. No, unapoomba ni moja kwa moja. Wengine mtasema iko wapi katika Biblia? Basi nitakusomea kwa haraka haraka hilo fungu. Yohana 16 fungu la 23 na 24 inasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hasemi mkiomba kupitia Muganda mutapata. Anasema mkiomba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Fungu la 24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mimi nampenda Mungu wangu. Mungu wangu hataki nipitepite kwa watu kumfikia. Ni yeye anasema nipo, njoo wewe omba tu, nipo na kusubiri. Sasa nasema hivi, ukitaka kupata uzoefu huu wa nguvu ya Mungu ni lazima kufuatana na Paulo na Sila, uombe, uwe na tabia ya kuomba kila siku. Omba kila siku, amka unaomba. Hili fungu linasema Paulo na Sila walikuwa wakiomba kila siku, kila siku, kila siku. Na utaona bado nasema hivi, fungu linasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Huwezi kuomba usiku wa manane kama huna mazoea ya kuomba kila siku. Omba kila siku. Paulo na Sila walikuwa wakienda maombi kila siku, wanaenda wanaomba, wanaomba. Hawa sio kwamba walikuwa ni ndugu, lazima muwe ndugu ndio mnaomba kila siku, lakini unapokuwa na hii tabia inakufanya unapoanza siku yako, badala ya kusema ngoja niangalie kuna nini kwa WhatsApp. Yaani kuna wengine kizazi hiki kikiamka kitu cha kwanza ni nini? WhatsApp. Uongo, yaani unatafuta uongo, umbea. Ndio WhatsApp ni umbea mtupu. Umbea, umesikia fulani na wewe, halafu wengine mna kazi za kuforward tu, una forward tu, mengine hayo wanafuta tu. Nikiona forward nalifuta kwa sababu huu ni umbea wa mtu fulani anayepitisha kwa watu wengine. Sasa wengine ukiamka asubuhi, badala ya kusema Mungu asante kwa kuniamsha, ni WhatsApp, ni Instagram, ni Twitter. Wengine hata hamlali usiku, unakuta mwingine anakutumia ujumbe saa 9 ya usiku. Unasema wewe ni mchawi, eh? Wewe hulali tena. Wakati mwingine ni mwanamume mzima na mke, sijui wanawake mnaachiaje wanaume kutuma WhatsApp usiku. Mshikilie, mwambie hata huniachi. Ha? WhatsApp, omba. Ukiomba unaomba kwanza, ndio unaenda sasa kwa WhatsApp. Na ninyi kizazi hiki, maombi yamekuwa tu kana kwamba ninaomba ninapokuhitaji Mungu. Maana yake ni hii, ninaomba Mungu nikiwa naandika mtihani, Mungu nisaidie, nikishinda mtihani nitakupenda. Ukishinda mtihani, Mungu namuweka kando. Mungu nisaidie, nikipata kazi hapa Dodoma. Wengine mnalilia Dodoma, kunasema nikipata kazi Dodoma nitadodomesha kweli mimi. Mimi Mungu nipe kazi. Basi Mungu, Mungu, Mungu. Ukipata kazi hata kanisani hawakuoni. Unamuacha Mungu. Yaani kizazi hiki kimefanya maombi kana kwamba ni unayahitaji wakati unapoyahitaji. Kama wewe ni mwanafunzi unahitaji maombi unapoandika mitihani. Kama wewe ni mfanyakazi unapokuwa unatafuta kazi, au hata unatafuta mchumba. Ukipata mchumba unaacha kazi, unaacha kuomba kabisa. Unakuwa mzee wa kanisa, hamna maombi. Unakuwa mchungaji, hamna maombi. Unakuwa mshiriki, hamna maombi. Unakuwa Mkristo uliyefilisika. Oh, Yesu kwetu ni rafiki, hamna lolote, hamna nguvu. Uzoefu huu wa nguvu ni kuomba kila siku kama Paulo alivyofanya. Asubuhi unaamka, unaombea hata nguo utakazovaa, ombea chakula utakachokula, ombea madarasa utakayokwenda, ombea bosi wako ambaye ni katili kweli kweli.
Ukiingia ofisi nasema ulikuwa wapi? Na hali ni saa 1 tu na nusu. Ulikuwa wapi? Wengine mnatetemeka. Jumatatu ikifika kwenda kazini unasema Mungu wangu, sasa tena kazi. Lile jitu nalichukia kweli. Hata nikilisikia harufu yake tu nataka kutapika. Omba. Unamwombea mpaka anabadilika. Labda huyo bosi wako ana matatizo ndani ya nyumba yake, muombee, na ukimwombea nyumba yake nayo inabadilika. Utashangaa wengine mabosi wanakuja kazini hawana breakfast, hawana chakula. Wengine wanakuja mabosi wamegombana na wake zao usiku wote, anakuja macho yamevimba. Unashangaa. Hapa Dodoma ndio tunahitaji maombi, kwa sababu hawa viongozi wetu wanafanya kazi chini ya stress kali, wana kazi ngumu. Omba kila siku, unaomba, unaomba, unaombea kila kitu. Omba hata kabla ya kwenda darasani, unaomba. Sasa fungu linasema lakini come on, panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Usiku wa manane, sijui mnaelewa usiku wa manane. Usiku wa manane kimya, usiku wa manane giza, giza, giza. Usiku wa manane ni usiku ambao unatoka siku moja unaingia siku nyingine. Na Paulo, fungu hili linasema kwamba Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Nataka kukazia watu wa Dodoma na mnaonisikiliza, unapotaka uzoefu huu wa nguvu ya Mungu, unaomba kama Paulo na Sila. Mimi sijawahi kuzaa kama mwanamke. Wengine mnashangaa eh? Lakini kuna wakati mtoto wetu mmoja mama alipotaka kuzaa, daktari akanishika kwa nguvu. Anasema, Muganda, njoo uone mke wako akizaa. Nikasema mimi ni Mwafrika, siingii. Sisi wanaume wa Kiafrika mambo ya kuzaa unamwacha mama huko peke yako. Akasema, Muganda, wewe you did it, you have to witness it. Kasema he, leo basi. Nikasema sasa nilitaka kuomba, nikasema naombea nini sasa? Unajua sisi wachungaji tumezoea kuomba, kila kitu ni kuomba tu. Basi akanipeleka ndani ya chumba, nilijifunza kitu. Nikaingia ndani. Nesi anamwambia daktari, sukuma. Tena ananiambia na wewe Mganda sema sukuma. Basi mama anali sukuma, mama, sukuma, mama, sukuma mpaka mtoto akatoka. Nikampenda mke wangu tangu wakati huo zaidi na zaidi, kwa sababu niliona alivyosukuma. Nina habari njema kwa ninyi watu wa Dodoma. Unapoomba sukuma mpaka kitu kitokee. Kama mama anavyosukuma, anasukuma mpaka mtoto unasikia kanangwe. Yeah! Hivyo ndivyo maombi yalivyo, sukuma mpaka kitu kitokee. Wengine tunaomba haraka haraka, kitu hakijatokea ndio sababu tunaua vitoto. Hakajatokea, nimemaliza, katoto kaangali kutoka. Omba, sukuma mpaka kitu kitokee. Sasa Mungu kuomba majira haya ya saa za manane, usiku wa manane. Sisi sote hapa kuna wakati unakuwa na usiku wa manane. Unapoona ndugu yako anazikwa kaburini, kama leo tulivyomzika Dr. Mengi, nilikuwa naona familia yake wanasimama pale, wanamuona anaingia ndani ya kaburi. Ulikuwa ni usiku wa manane. Unaposikia daktari anakwambia sasa wewe una ugonjwa wa kansa, Ni usiku wa manane. Ukisikia ndugu yako amepinduka, amekufa, ni usiku wa manane. Hata ninyi viongozi wa serikali, ukisikia gari moja ya serikali imepinduka, imeua watu watano au sita kwa kupuo, ni usiku wa manane. Utasikia waziri analia, utasikia rais wa nchi analia, utasikia kila mtu analia. Ni usiku wa manane. Ukishindwa mtihani, kama umefanya kazi, umesoma miaka 4, unajikuta umeshindwa mtihani, ni usiku wa manane. Au umekuwa unachumbishwa na mchumba, mara moja urafiki unavunjika, ni usiku wa manane. Mke mme anamkimbia mwenzake, wameoana miaka 5, miaka 10, ni usiku wa manane. Paulo anatufundisha kitu kimoja: hata unapokuwa katika usiku wa manane, wewe omba tu, usiache kuomba. Yaani usiache kuomba kwa sababu leo inafanana na jana. Unaomba tu. Paulo aliomba usiku wa manane, ndiyo mambo yalivyobadilika wakati huo alipoomba usiku wa manane. Kila mtu hapa, wote tunapitia usiku wa manane. Fukuzwa kazi ni usiku wa manane. Usiku wa manane, kila mtu ana usiku wa manane. Namba 2, namba 1, so, unaomba kila siku, kila siku. Ndio sababu usiku wa manane ulipokuja, sio kwamba Paulo ulipokuja usiku wa manane ndio akaanza kuomba. Walikuwa wakiomba tu, na usiku wa manane ulipofika walikuwa bado wanaomba. Omba. Namba 2, wewe uwe na mtu wa kuomba naye kama unataka uzoefu wa nguvu ya Mungu. Omba, omba na mtu, tafuta mtu ambaye unamwamini. Usiombe na mwongo. Ukiomba na mwongo atakutia kwenye WhatsApp. Anasema kitendawili tega, kumbe anakusema wewe. Pata mtu ambaye anamcha Mungu, Mkristo. Mnaomba pamoja, mnalia pamoja, mnavutana pamoja, mnaomba mpaka kitu kinatokea. Kama kuna shida kazini, omba mpaka mabadiliko yanatokea. Kama kuna shida kanisani, kama kuna shida nchini, mnaomba. Maombi yana nguvu, watu wa Dodoma. Push until something happens. Sukuma kama mama anavyosukuma katoto mpaka kanatoka. Sasa niwaonye wengine, msiende mwanamke anaenda kuomba na mwanamume. Sitaki hapo. Mke kwa mke, hii mambo ya kuombaomba mke na mume itakuwa kama sisi watu wa Morogoro, jiji kasoro bahari, kulikuwa na Mwinyi Shehe anasema shemeji shemeji na huku mwazima nini? Kwa hiyo tafuta mwanamume mwenzio mnaomba bwana, la sivyo maombi yatakuwa kitu kingine. Lakini ninawatia nguvu. Omba na rafiki, tafuta rafiki, mnaomba pamoja, mnaomba pamoja, mnalia pamoja, mnaita Mungu jina lake. Kila mtu anahitaji ombi, kila mtu anahitaji maombi. Maombi yanaleta nguvu. Yaani wengine tuko hapa kwa sababu mtu fulani alituombea, mama aliniombea, baba aliniombea, au bibi babu aliniombea. Saa ingine ni mwalimu anakuombea. Yaani maombi jamani yana nguvu. Yeah? Mimi napotembelea ofisi yoyote, iwe Marekani, iwe Australia, iwe popote Tanzania, ninapotembelea ofisi yoyote ya mtu wa serikali sitoki bila ombi mpaka yeye ndiye anifukuze. Namwambia, je, naweza kukuombea? Omba ruhusa.
Nakwambia hawa watu wa serikali wanapenda maombi sana. Ukisema ni kuombea, anasema oh, kumbe unajua kuomba. Nasema tufunge mlango. Anasema wacha wazi ili kila mtu ajue mimi ni mtu wa maombi. Ndugu zangu, maombi yana nguvu. Mtu mmoja amesema maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo. Hamna maombi hapana nguvu. Sababu ambayo Wakristo wengine ni goi goi ni kwa sababu hawaombi. Wakiimba ni goi goi, wakienda kanisani ni goi goi, wakienda nyumbani ni goi goi, wakifanya kazi ni goi goi, kwa sababu hakuna maombi. Omba utashangaa. Na namba tatu, omba wazi wazi, usiogope watu. Wewe omba tu. Hata ukienda kazini, na nchi hii ni nchi nzuri, hawatakufukuza kazi kwa sababu ya kuomba. Omba na chapa kazi. Omba na chapa kazi. Wengine tunaomba, Mungu nipatie kazi, na wewe ni mvivu la kupindukia. Unafikiri Mungu atakupa kazi na wewe ni mvivu? Omba na kuchapa kazi. Unaomba unachapa kazi, Mungu atajibu maombi yako. Omba popote. Fungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Wakaanza kuomba, wakaomba, wakaomba. Tena Biblia inasema wakaimba, wakaomba. Sasa Biblia inasema mama mmoja mzee anayependa kusoma vitabu vyake anasema hivi, walipokuwa wakiomba, wanaimba, wanaomba, wafungwa wakaja, ndio wakawa washiriki katika jela. Wafungwa wakabadilika, ndio wakaja pale. Wanashangaa, hawa ni wafungwa gani? Wamechapwa, miili damu zinavuvujika, lakini wanaimba, wanamsifu Mungu. Yaani wakaimba, jela ikabadilika ikawa kanisa. Tetemeko likaja. Wengine tukiwa jerani hata hadharani hatutaki kuomba, hatutaki watu watufahamu kwamba sisi ni Wakristo ambao tunaomba, sababu sisi ni Wakatoliki, wa Pentekoste au nini, tunaomba kisirisiri. Maombi hayana siri. Omba. Siku moja nilikuwa nchi moja, tulikuwa tukila kwenye mkahawa, restaurant, mkahawa. Basi tulikuwa na wachungaji wanasema haya, mwingine akasema kila mtu aombe peke yake. Nikamwambia no, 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 mimi nitaomba. Nikamwambia tena naomba kwa sauti. Basi wakatuletea vyakula vya kwanza. Mama yule aliyekuwa anasema akarudi chumba jikoni. Nikaomba, nikasikia viatu vinakuja. Anakuja. Nikaomba, Mungu, tunakushukuru kwa chakula hiki asubuhi hii. Asante kutuamsha. Bariki chakula hiki na ubariki wafanyakazi wa mkahawa huu wa restaurant hii, uwapatie upendo, uwapatie nguvu na furaha kwa jina lake Yesu. Nikasema amina. Mama nyuma yangu akasema amina. Halafu akasemaje? Hili ndilo nililotaka. Nilianza siku ya leo na shida, nilikuwa sijui nitaimalizaje. Asanteni kwa ombi. Maombi yatakubadilisha wewe na kubadilisha watu wengine. Fungu linasema kwamba waliimba, waliomba na kuimba nyimbo. Unapomaliza kuomba unaimba, unamsifu Mungu. Sifu Mungu, mwambie wewe Mungu, asante kwa kujibu maombi yangu. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe unayeingia ndani ya moyo wangu, unaimba wimbo ambao unaonyesha wewe Mungu unaingia ndani ya moyo wangu, unaubadili moyo wangu. Wewe Mungu, wewe uliyeniumba. Maana yake mwambie Mungu juu ya Mungu. Mwambie wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine.
Imba wimbo wa kumalizia kama Paulo na Sila. Leo hii ninaomba kwamba watu wa Dodoma na wote mnaonisikiliza, kama unataka uzoefu wa nguvu ya Mungu, omba, omba, fanya maombi iwe tabia yako. Ukiamka usisome gazeti kwanza, usisome WhatsApp kwanza, nenda kwa maombi. Piga magoti, amsha mke wako, amsha mme wako, amsha watoto wako. Unaomba kama ni mmoja mmoja sawa. Kama watoto wako wengine wanasema ai ni asubuhi asubuhi, wapatie time yao ya kuomba, lakini omba Dodoma, omba Tanzania, omba mtu ambaye unampenda Yesu Kristo. Unapoomba unapata nguvu. Sikiliza, namalizia nasema hivi. Shetani haogopi watu ambao hawaombi. Tia kwenye WhatsApp hiyo sasa. Tumia rafiki zako kwamba shetani haogopi watu ambao hawaombi. Shetani anaogopa watu wanaoomba. Ukiomba shetani anasema chap, no, huyo mwache. Mwache. Lakini kama huombi anasema hilo hilo. Weka WhatsApp, tumia rafiki yako. Omba, omba, mtu wa Dodoma omba, mtu wa Musoma, mtu wa Bukoba, Chunya omba, Dar es Salaam, Bagamoyo omba, omba, Sumbawanga omba. Tuombe Afrika, tutikise ulimwengu wote, tufahamike kama sisi ni taifa linalompenda Mungu kwa njia ya maombi. Wangapi mnasema Mungu tusaidie tuweze kuwa watu wa maombi, tupate uzoefu wa nguvu ya maombi? Weka mikono chini. Mungu, Mungu, wewe mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyetuokoa, tulikuwa wenye dhambi, ukaja ukatuchukua, ukatupatia maisha bora. Wewe ambaye umetufanya tuko hai, wewe ambaye umeturuhusu hata kuja katika mkutano huu jioni ya leo, wewe ambaye umetuepusha kwa magonjwa na vita na matetemeko na maradhi mbalimbali, wewe huyu fanya maajabu katika mioyo ya watu wako hawa, waweze kuwa watu wa maombi. Nenda nao nyumbani, wapatie ndoto za kushangaza, waweze kumwona Yesu katika mawazo yao, wapatie upendo, na kesho uwarudishe tena. Na watu wote mlioko hapa na vituoni, semeni amina.